Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta AY Master, mmoja kati ya marapa ambao wapo katika game ya mziki huu wa Bongo Flava na hip hop ya Kitanzania kwa muda mrefu sana. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba katika wasanii ambao wameshawahi kutengeneza fedha serious money back then wakati wapo katika industry, basi mpaka sasa hivi actually, basi AY ni mmoja wapo. AY bwana ameshawahi kuaga, inasemekana kwamba AY alishawahi kuaga kama meneja wa P Square kwa upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba ni mtu wa aina gani, kwamba ni mtu ambaye yuko yani ni msanii wa kaliba ipi, umeelewa eh? So it is what it is. Sasa tunafahamu kabisa kwamba AY bwana ameshaachia hit song nyingi sana tokea za kitambo kile, habari ndo hiyo na nyingine kibao kama vile Mina Ngoja Ageuke na nyingine nyingi sana kwa watoto ambao wamezaliwa miaka ya 1990 na huko kurudi nyuma. Nadhani watakuwa wanazijua hizo ngoma. Watoto wa 2000 sidhani kama watakuwa wanazifahamu, kwa sababu by the time wao wana hata wajitambui, hizo ngoma ndo zilikuwa zina trend kipindi kile cha kina AY. Umeona bwana. Sasa AY bwana ana ngoma ambayo alikuja kuifanya miaka ya hivi karibuni na Diamond Platnumz. Umeona eh? Na ngoma ambayo ngoma inaitwa Zigo, moja kati ya ngoma kali sana, beat ya iseni ya kibabe kupitiliza, na ni ngoma ambayo hata sasa hivi hapo unaweza ukaipiga sehemu na watu wakaruka kama kawaida. Yaani ukisikia inapigwa hiyo ngoma, usipotikisa mguu basi utatikisa hata kichwa kuonyesha kwamba una feel kile ambacho kinaendelea katika hiyo track. Sasa AY bwana, hiyo track ya Zigo alifanya na Diamond Platnumz South Africa, na hata recording session tumeshazitazama katika moja kati ya behind the scene ambazo zipo katika chaneli ya Wasafi huko YouTube, ambapo Diamond alikuwa na have fun na AY wakarekodi hiyo ngoma wakashuti video huko huko South Africa, na kiukweli ni moja kati ya track kali sana ambazo zinafanya poa mpaka leo. Sasa hivi karibuni walivyoenda Dodoma kule ni kwamba waliamua kufanya show kuimba nyimbo zao. AY naye pia alikuwemo miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo kule Dodoma. Sasa by the way, ambapo tulivyoona AY ana perform wimbo huo wa Zigo ambao ni track ambayo ameifanya na Diamond Platnumz. Kitu cha kushangaza bwana ni kwamba AY alikuwa anataka kuimba na Diamond, hususan kulikuwa kuna verse ambazo Diamond ndio alikuwa ametia sauti, yani verse za Diamond katika wimbo huo wa Zigo. AY akawa amegeuka kwa ajili ya kumpatia Diamond mic aweze kuimba pati yake, lakini mambo hayakuwa hivyo kutokana na kwamba Diamond alionekana yuko very occupied. Diamond alikuwa anaonekana yuko very busy, hususan na simu yake, ambapo wadau huko mitandaoni wamehisi kwamba huenda Diamond bwana alikuwa anambembeleza Zuchu, kwa hiyo alikuwa hana hata amani na wala alikuwa hajisikii kabisa kuperform au kuimba wimbo wowote ule. Kwa hiyo kitendo cha AY kugeuka na kumpatia mic Diamond, afu Diamond akaipotezea akiwa anachezea simu, wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo. Wengine wameona kama vile ni dharau, wengine wakasema kwamba labda ni bahati mbaya Diamond alikuwa hana hili wala lile, amejisahau. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba Diamond yuko na stress bwana, alikuwa anabembeleza Zuchu alafu anashangaa mtu anamletea mic, lazima achune aendelee na mambo mengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia nataka nikuelezee jinsi baadhi ya page zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba unahisi kweli Diamond alikataa kuimba na AY kama watu wanavyodai? Umeona bwana. Kwa hapo kuna wadau wanauliza kwamba je, kitu ambacho tumekiona ni kwamba kweli AY alikuwa sorry, Mondi alikuwa hataki kuimba na AY kama the way ambavyo watu wanavyozungumza huko mitandaoni. So hiyo ndo ngoma ambayo Diamond alitakiwa aimbe na AY, lakini at the end of the day ni kwamba AY, sorry, Diamond akawa yuko busy. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, video hii inasambaa watu wakidai kwamba Diamond alikataa kuchukua mic ili kuimba remix ya wimbo wa Zigo aliofanyaga na AY. Haya. Video nyingine hii okay, posti nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana wanasema mpaka uwe na D mbili ndo uelewe. Alafu kaelezea hapa kwamba bwana, katika upande wa burudani, video inayosambaa sana mtandaoni kuhusiana na mkongwe AY pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz wakiwa wameonekana kuchuniana Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa mtandaoni na wengine kuzungumza kuwa huenda Diamond mawazo yake yalikuwa mbali kidogo, kwa sababu alikuwa anaonekana yuko busy na simu. Umeona eh? Kwa hiyo kila mtu amekuja na conclusion yake. Na katika upande wa maoni sasa, kwenye upande wa maoni au comment section, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano, kuna mtu anasema bwana, iko hivyo, ni wazi kabisa, mimi mbona inanikutaga hiyo kwenye kazi zangu. Kwa sababu bwana Zuchu ni kiboko, amemvuruga mtu huku. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kinachoendelea mpaka Diamond anashindwa kufanya performance na wasanii wenzie, yuko busy na simu. Wadau wanasema kwamba huenda alikuwa anamtext Zuchu na Zuchu anajua kweli kweli kumkomoa Platnumz. Kwa mtu hapa amekuja kwamba bwana, msanii mmoja anayejua thamani ya nchi ni Diamond Platnumz, he value himself, na ndio maana hata deals zake sio za kitoto. Haya, mtu mwingine huyu hapa Angel amesema, Angel Adamu anasema kwamba bwana, hapo anaangalia SMS za Zuchu kesha vurugwa, maskini ya Mungu, huyu kaka haelewi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba tuliokuwepo tunajua kwamba Diamond hakukataa, alisapoti sana na tukaenjoy. Kwa mtu kwamba bwana, inawezekana muda mwingine Diamond uwaga ni mbinafsi. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, analinda brand alishindwa kuimba labda kwa kuwa hajalipwa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba labda ni issue ya maslahi, ni issue ambayo imekaa kifinancially kwamba Diamond bwana hawezi akaperform tu out of nowhere anywhere bila kuwa amelipwa. Haya, kuna mtu anasema bwana, ila bongo bwana ni michosho sana. Kwa sababu bwana da bwana imekuwaje Diamond amemblutiki AY? Yaani amemblutiki manake hajajibu au hajarespond kwa chochote pale AY alipokuwa anataka Diamond afanye naye jambo. Kwa mtu anasema bwana Mondi mieyusho, kwa sababu bwana, ila wananchi sasa hapo kakataaa wapi? Na alikuwa yuko busy na simu. Alikuwa labda ana react na amereact vizuri tu, baadaye akaendelea kuimba hiyo nyimbo. Kwa sababu bwana, kiukweli mumwache tu, na yeye pia ni binadamu, mwacheni afanye yake, wakati nyinyi pia mkifanya yenu. Kwa sababu bwana, ila waandishi hapo sasa amekataa wapi? Kuna mtu amekuja kutetea. Kuna mtu amekuja hapa ameandika kwamba brandi sio kila kitu unafanya, lazima ufuate protocol. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba labda Diamond amefanya vile kulinda brandi yake, kwa sababu pale labda huenda hajalipwa kuperform na protocol zake akiwa kama celebrity hapa Bongo huenda haziruhusu kufanya kile ambacho alichokuwa anatakiwa kukifanya pale na AY. So at the end of the day, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na unazidi kuwa karibu nasi kwa kulike, kushare na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili upate update zaidi.